Haiwezekani mtu atoke huko aanze yaani kuongea mambo yaeleweke.
Baby, sasa unaondoka kwa sababu gani?
Sitaki.
Mimi nakwambia
Endelea na wanawake zako, naondoka na kuacha na wanawake zako.
no baby,
Nimekwambia sitaki.
Ila ndo sikujua kilanga changu kimenikomesha, naongea kwa uchungu nalia
mke wangu.
nikifikiria, labda ningekaza moyo, maumivu nisingeyapitia. Natamani ingekuwa ndoto mimi ningekurupuka, ila ndo kweli kweli mwenzenu amenikuta. Sitongozi tena mwenzenu, sitongozi tena, sitongozi tena mwenzenu, sitongozi tena, sitongozi tena mwenzenu, sitongozi tena, sitongozi tena mwenzenu, sitongozi tena. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Kweli tamaa mbaya na maji moto ni ujana, tena na tabia chafu ukimwona
Kaka D. D. Producer D. Kaka vipi? Njoo nikupe maua yako. Njoo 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 njoo. Kaka njoo nikupe maua yako. Oh, njoo. Njoo ndugu yangu. Kaka. Kwambii sana, njoo nikupe maua yako. Oya, ile mikono yako. Ile mikono salama. Ndio maana ndugu wangu, njoo nikupe kwenye mikono salama.
Niambie mzee.
Sana kaka vipi?
Good, mishe vipi?
Oya. Pale umepiga kazi.
Nakubali.
Umepiga kazi baba. Oya, kazi kazi, kaa chini baba, kaa chini kwa. Ah, oya. Sio poa, sio poa. Kile kitu ulichokipiga kulale uko mtandaoni kina trend hicho.
Serious.
Amini kwamba yaani kwamba bwana kila mtu DJ Khalid, DJ Khalid kapiga nani kapiga nani kapiga. Bwana bwana basi mimi ndo napata bicho huko mitaani, maskani nikikaa, huyu brother wangu huyu D. Wewe brother yako ana shida, wewe sio poa, sio poa.
Mwenyewe unavimba mzee wangu.
Oh, anavimba baba, hapa nimekaa hapa navimba, simu zinaingia nyingi, tunajua mimi najipaisha tu.
Nakuelewa.
Unajua najipaisha.
Nakubali.
Na yule dogo nilokuletea, naye mdogo wangu ananishukuru vibaya.
Serious.
Ananishukuru vibaya baza, nilichelewa wapi sijui nini. Dogo yenyewe amini anasema bwana, afuta nini? Juzi kati kuna mchumba mmoja Beyonce si Beyonce? Rihanna si Rihanna, bwana. Baza ile mchumba ile bakola. Oya, pisikali vibaya.
Pisikali hiyo.
Inaniuliza vipi? Wewe unamuuliza mkaka mmoja sijui nini upo hivi upo hivi. Mimi nikajua wewe D. Nikasema huyu anamuuliza producer D.
Nakubali.
Mwanangu sana. Nikamuelekeza bwana hadi mtaani kwako. Najua kwa kutilia ndala. Kama kutilia ndala, ndio maana nakwambiaje? Hapa mimi nataka unielekeze vipi kuhusu maokoto? Au hajaja?
Mdada fulani hivi.
Niambie bwana, hela umepiga wewe bwana. Wewe maki kwa hela wewe. Wewe hela umepiga D, usiniambie kama hivyo.
Sikia Sidu nikwambie mdogo wangu.
Unajifanya hujasikia?
Sikia nikwambie. Inabidi tuwe serious. Unajua kuna kitu kinanichanganya sana mwenzio. Huyo mdada unayezungumzia kwamba amefika, sio huyu ambaye ameleta majanga. Unajua mimi mwanangu sasa hivi natamani kuhama pale kwangu hivi na habari. Sasa unajua hapa nilikuwa najiuliza mambo mengi sana. Yule manzi kapajuaje kwangu? Na itakuwa ndo huyo huyo unayemzungumzia wewe. Si mrefu mrefu hivi afa na macho fulani hivi makubwa makubwa hivi ya kulegea.
Umo mkali vibaya.
Wewe mwanangu, yule sister yuko speed unajua? Yaani yule ni chizi. Huwezi ukaamini.
Chizi kaka smart. Kaka nimekutana naye smart. Chizi vipi?
Asikudanganye mtu mwanangu, ule usmart. Hey. Ile siku tuliachana pale mimi na wewe.
Ndio.
Si nikafika pale kwa mabakali pale. Kuna mjengo fulani hivi kwa maboka pale.
Sile siku nilokuja mchongo.
Pale. Si ndio? Oya, nimekutana naye yule dada. Sijaamini kwanza kama angeweza kufanya vitu kama hivi. Oya mwanangu, yule dada kaharibu, kaniharibia kila kitu. Yaani kwanza sidhani kama yule ni binadamu wa kawaida. Nimemwomba namba siku ile. Akataka twende mpaka nyumbani. Wewe ukiangalia, mimi niko na wife, sawa? Nyumbani tunaendaje? Siku ile ile.
Yaani umeomba namba siku hiyo ataka kwenda nyumbani kwako siku hiyo anakujua au unajuana naye?
Ananijua wapi?
Tatizo hilo.
Tukaachana pale. Si nikajua swala limeisha. Babangu. Hey. Yaani mpaka dakika hii ninavyokuambia, wife hayupo nyumbani, yani shemeji yako hayupo nyumbani kwa sababu ya yule dada. Kaja pale nyumbani kabwata, oya.
Shemeji kaondoka?
Serious.
Bwana, kwa sababu ya mpuzi ule mmoja.
Ndio nakwambia sasa. Si akaongea kwamba eti ana ujauzito wangu. Atatoa ujauzito wangu. Mimi kama hatujaelewana, nitatoa ujauzito wako. Alafu mimi sijawahi kudate naye, sijawahi kukutana naye popote zaidi ya pale kwenye kumuomba namba.
Bwana, dada kule kiswaswadu ya Mungu nimeharibu kila kitu mimi Sidu.
Sasa wewe mwanangu, si ulijua masuala ya pochi?
Mimi ni nyuma swala pochi kakaangu. Nishakosa pikipiki. Ah. Sasa mkaniambia eti bwana. Sasa udemu na wasema nini? Brother sikia. Ili swala mimi lazima nilivale njuga. Mimi siwezi nikakubali. Tunatoka hapa mguu wako mguu wangu hadi kwa mjumbe. Mguu wako mguu wangu hadi kwa mjumbe. Yule sister atajulikana tu anatokea wapi. Atajulikana.
Unahisi hilo swala?
Mimi si Sidu. Sidukani.
Ndio.
Mimi ndo Sidukani. Umenielewa?
Nakuelewa.
Atapatikana.
Unahisi hilo swala linaweza yaani mambo yakaenda vizuri?
Tukienda kwa mjumbe, mama yangu. Mjumbe sisi atuandikia barua, tutamtafuta ule mtu, tutaenda hadi kwao, tutampata, tutamkamata, tutamuuliza. Kwanza mimi nataka nimuulize maswali mawili. Hiyo mimba hewa, mimba imeipata. Oa brother.
Oya mwanangu kaharibu, hivi unanielewa?
Mimi shemeji yangu kaondoka kivipi shemeji yangu?
Kaharibu unajua.
Ah, kazingua. Sema nini? Mguu wako mguu wangu tunaenda kwa mjumbe kama vipi?
Fresh.
Au unasemaje?
Fresh kama unaona hilo swala litakuwa fresh basi fresh twenzetu.
Mimi anakuharibia CV zako bwana. Wewe anakuharibia CV zako, anakuchafua huyo.
Oya acha tu mwanangu.
Twende kwa mjumbe basi, wewe anakuchafua. Au twende kwa mjumbe huyo. Wewe anakuchafua bwana brother. Mimi ni kwamba
Jaribu kumsimamisha
Mimi kama mjumbe nimewaitisha kwenye kikao hiki, nimepokea malalamiko kutoka kwa huyu bwana kuwa mnamsumbua, mnamtishia maisha. Nyie kama nani mnamtishia maisha kwa mamlaka gani? Mmekuwa malaika mtoalo?
Bwana mjumbe, hao walikuletea malalamiko kwamba sisi tunawasumbua au wameshindwa kukuelezea vizuri.
Anatakiwa waje na maua au?
Mimi ngoja nikufafanulie vizuri mradi uelewe mjumbe. Bwana mjumbe, huyu jamaa bwana akamtia mimba dada yangu. Susha nielewa? Na mara kadhaa tumekuwa tukija nyumbani kwake amekuwa ni mtu ambaye anatufukuza kama mbwa. Umeshaona? Sasa sisi bwana tumekubaliana na yote. Ameshasema hamtaki dada yangu na hataki mimba yake. Sasa basi sisi tumekuwa tumhitaji tena, ila sisi tunachotaka kutoka kwake ni kitu kimoja. Atupe hela tukaitoe mimba. Hatutaki mtoto asiyekuwa na baba. Uso Yesu.
Hivi mnajua madhara ya kutoa mimba? Mnaongelea masuala ya kutoa mimba mbele ya serikali?
Sasa mjumbe, huyu mimba haitaki. Mimi hanitaki. Kwa hiyo tunafanyaje? Suluhisho hata wewe ukitumia bongo lako ile sijui ndonga kwamba hii mimba inasuluhishwa vipi hapa?
Bwana mwasikia?
Bwana mjumbe, hayo maneno yote anayoongea ni ya uongo. Sikia, unakumbuka siku ambayo nimekuja na ndugu yangu hapa, maana vizuri nipo naye. Nilikuelezea kwamba mimi huyu dada simfahamu. Ni salamu tu, na tena kibaya zaidi kilichoniponza kwa huyu, nilimuomba namba. Sasa kuomba namba huyu dada akaanza kuniganda, wewe twende nyumbani, twende nyumbani kwangu. Mimi nikamwambia nyumbani hatuwezi kwenda kwa sababu mimi na mke, ndio issue ilipoanzia. Akaanza kunitukana sina nini, nitakutafuta sina nini. Na kweli kanitafuta mpaka akafika nyumbani. Nakumbuka ulimuelekeza wewe kwangu.
Nilimuelekeza
Akajua ni mambo ya kazi kwa sababu mimi ni producer na husiana na masuala ya music, film na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo akajua kwa jinsi alivyo yule mdada atakuwa ni mtu anataka kazi. I say nashangaa anakuja ananiambia kwamba sijui ni ana ujauzito ana nini. Sasa mimi ni mtu na akili zangu timamu. Siwezi kukataa kitu ambacho kweli nimefanya, lakini sikukutana naye anatunga hivyo vitu.
Kwa hiyo wewe unataka kusema umeomba namba huyu dada hujamtia mimba, si ndio?
Serious.
Kwa hiyo mimba imeingiaje?
Yaani mimi mwenyewe najiuliza, yaani wewe unaponiuliza hilo swali, hata mimi mwenyewe najiuliza. Sasa ujauzito nampaje njiani?
Hiyo mimba katoa saa ngapi? Katoa saa ngapi hiyo mimba mjumbe?
Bwana mnamsikia?
Au umetoa wewe hiyo mimba?
Unaniambiaje?
Labda umetoa wewe.
Unaniambia mimi natoa mimba?
Labda tuseme hivyo, au labda tuseme hivyo.
Unanifahamu vizuri mle.
Sasa ndo nini?
Hebu naomba
Unanijua vizuri nakwambia.
Umetoa wewe, unasemaje?
tulie. Hebu tulieni. Nyie
Unasemaje?
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
kijana, naomba tulie.
Wewe unatujua vizuri sisi.
Hebu sikilizeni.
Sikiliza Sidu.
Kuta mchanga, kuta mchanga.
Hawa nisikilize.
Hebu naomba tulie chini.
Nasema kitu gani?
Hivi mnajua kama nina chombo cha moto hapo nilipo?
Mimi sikuogopeni.
Naomba tulie chini.
Wewe kijana, tafuta kazi.
Naomba tusikilizane.
Kazi ndio hii.
Tusikilizane, sawa? Wewe dada, hebu ongea ukweli.
Pia mjumbe, ili jambo hapa kesi naona aliishi. Sisi tunaenda polisi. Au unasemaje?
Yaani sisi moja kwa moja, no discussion.
Polisi.
Hapa sisi tunaenda moja kwa moja polisi.
Sasa kama mnataka kwenda polisi, kwa nini mmekuja kwangu? Si mmekuja kwangu ili ishi hapa hapa.
Sasa kwa nini anakataa? Kwa nini anakataa?
Sasa yeye anasema kaomba namba tu, anakataa vipi?
Anakataa mbele ya serikali. Ah, vijana bwana wana maneno mengi ya kuwalaghai wasichana. Hapa wenyewe anataka kuongopa mbele ya serikali. Hapo kikao kitaisha au twende mbele tu tuandikie barua twende mbele mjumbe.
Wewe mbele ufanye.
Bwana sikilizeni.
Hiyo hao wapigaji, upigaji, mimba upigaji.
Bwana sikiliza. Mimi naona ili swala hili tulimalize lishi hapa hapa. Kishaenda polisi hapa, mambo yatakuwa mengi.
Hamna. Upigaji mjumbe, huo upigaji.
Sikilizeni, nisikilizeni mimi kama mjumbe. Bwana, itabidi utoe hela hapa. Umpe hela ubinti akatoe mimba. Sawa?
Mimi nashangaa maneno yanakuwa mengi hapa.
Mengi sana majaji.
Tunapotezeana muda sisi.
Na hiyo kutoa mimba ni shilingi ngapi?
Eh?
Shilingi ngapi kutoa mimba?
Amani chini ametoka balini, anataka damu. Natamani ingekuwa ndoto mimi ningekurupuka, ila ndo kweli kweli mwenzenu amenikuta. SITONGOZI tena.
Sasa bwana, hili swala hapa la kutoa mimba bei ghali hili limekuwa kama bajeti ya nchi. Sawa? Yaani hapa tumekuwa kama tuna bageni bajeti ya nchi hapa. Bwana, huyu atatupa 200,000.
200,000?
Kwa hiyo kazi. Ndugu yangu tafuta kazi.
Wewe mbona unastuka sana rafiki yangu unashika wewe?
Bwana sikiliza. Hii swala la kutoa mimba kama kuna hela itatoka na mimi itabidi mnikatie fungu langu.
God have mercy upon us. How are you?
Bwana nisikilize. Huyu binti anasema kuwa anataka
Alafu mjomba mbona sikuelewi? Huyu binti kidogo anaonyesha mimi ndo binti.
Sasa ndo binti wewe vipi?
Unamuona?
vinywele vyako kama dada yako mnafanana.
Yaani unashindwa kuja kitu kimoja, sisi katika familia zetu wote sisi tuna rasta. Tena babangu ndo kichwa kizima na rasta tatu.
Tatu.
Ha?
Tatu tu baba yetu.
Bwana sikiliza. Hiyo hela naomba nitumie mimi kwenye simu yangu, sawa?
Mjumbe hivi hivi tu.
I say, mjumbe, hili swala ni zito. Unajua siwezi kutoa pesa wakati sijahusika na kitu chochote. Maana mimi sijawahi kulala naye huyu dada.
Hapana. Mimi hapana.
Oya nyie mjumbe
Bwana hivi unaijua serikali vizuri?
Hiyo mimba hewa hiyo.
nyie hamtaki kutoa pesa.
Sisi tunaenda mbele.
Basi tuenda polisi. Tunaenda polisi.
Sisi moja kwa moja ile swala linaenda mbele mpaka mkuu wa nchi anasikia.
Nendeni hata magereza, sio polisi tu.
Sikia, ndugu yangu, sikia ndugu yangu. Katoa mimba, si atoa mimba. Mchukue nje naye ndani.
Kijana, hii kesi.
Sasa unadhani namuogopa mimi huyo? Twende, ananyuka sasa hivi twende.
Bwana sikiliza. Hiyo hela naomba nitumie mimi kwenye simu yangu, sawa?
Kwenye simu ya mjumbe kivipi? Hela kwenye simu ya mjumbe. Kwani mjumbe mimba umepewa wewe, mbona unatuunganisha dili letu mbele?
Unanitukana mimi mjumbe?
Mjumbe umepewaje 100,000 wakati wahusika ni sisi?
You dey use your family.
Sasa kama husika ni yeye, kuna makato ya serikali, bima, TRA.
You dey use your generation.
Unajua ni nani?
Au tunahusika na nini wakati sisi ndio wahusika wakuu wanakujaje kwanza kifaa?
Wewe unajua kanuni za serikali?
Sasa kwenye simu yako hela inaingiaje?
Mimi si ndo serikali?
Na sisi ndio wahusika.
Sasa hela inapitia kwa serikali.
Inapitaje wakati sisi ndio wahusika?
Ni lazima niwape risiti.
Hebu kwanza nifafanue. Hii mimba hajapewa serikali, nilopewa mimba ni mimi na familia yangu yote wamepewa mimba, sio serikali.
Wewe umekuja kusuluhisha, sisi tuje tupate haki yetu.
Siwezi kuwakabidhi pesa bila risiti, lazima ipitie kwenye mikono yangu mimi.
Geuka TRA.
Kwa hiyo familia yenu yote inatapika.
Eh? Yaani baba umetupa shida, wewe umetia mimba familia nzima.
Familia nzima inatapika.
Mjomba wangu nakwambia amekuwa banduki kwenye kijumba cha udongo mpaka sasa hivi tumepewa kesi ya kwenda kumaliza nyumba yetu ya udongo. Wewe 200,000 ndogo.
Kwa hiyo familia yote mnajisikia kichefuchefu, si ndio?
Mimi sasa hivi nimekuwa asili samaki.
Sasa tunafanyaje? Hapa tugea hela tukatoe ili tuachane naye, na akitugea 200,000, mimi 100,000 na huyu 100,000 ya usumbufu.
Ndio hivyo.
Sasa sikilizeni. Bwana toa 200,000. 100,000 ya mjumbe, 100,000 aenda kutoa mimba.
Sema wewe kijana, tafuta kazi.
Sawa?
Umeona eh?
Na unaongea kama nani hata uchawa bwana, huo uchawa.
Tafuta kazi. Tafuta kazi.
Hizi issue za watu wao kuwepo bwana.
Amini. Yaani tafuta kazi kijana mwenzangu. Tafuta kazi.
Ndio hii sasa.
Unasikia Sidu? Sidu sikia.
Mimi chawa sawa.
Unasikia Sidu? Hicho kiela chao tutawapa ili wasitusumbue. Si umeona mimi nakosa amani kwa sababu ya ujinga unaoendelea hapa. Kuomba namba rafiki yangu ndo ujauzito, si mambo ya ajabu hayo.
Sana.
Acha mimi nifanye hivyo. Cha msingi ni nafikiri mna nini, si kuna namba mnaweza mkapokea hela au?
Tuma kwenye namba yangu.
Namba yako nini bwana mjumbe, na mimba umepewa wewe?
Ah, namba yako kivipi bwana?
Mimi si ndo mjumbe au? Tuma kwenye namba yangu.
Wewe mjumbe umekuja kusuluhisha kesi mradi kila mtu apate haki.
Bwana, nisikilizeni, atume kwenye namba yangu.
Oya sikia. Sasa wewe ndio unaitoa mimba, wewe ndio unaitoa mimba. Ah, huyu vipi jamani?
Hebu nisikilizeni.
Mimba kati ya mtu mmoja inaitwa.
Sikilizeni, hii ni serikali.
Nyie mmekuja kwa mjumbe hapa.
Sasa tuelewe.
Hii ni serikali. Sasa kama mmekuja kwa tumemuita huyu ni kwa sababu tupate suluhisho.
Lazima niwape listi.
Sasa nyinyi mna kaza sijui nini.
Niwape listi.
Kwani ikiwa hela kwake kunapotea kitu gani?
Serikali nani? Serikali kaja kusuluhisha kesi kwenye masuala yale, inaingiliaje hapa?
Wewe sikiliza, lazima nikupe listi.
Yule.
Atoe hela atume kwenye namba yangu, nitoe listi.
Ina njaa sana kijana.
Lisiti kwa nini tuko share hapa tunanunua mafuta?
Lisiti gani? Sikiliza bwana. Hii kesi mimi naipeleka mbele. Hii kesi inaenda kuipeleka kwa mkuu wa nchi. Naona ni swala hapo kuliona limekuwa gumu. Hiyo babu, sikia. Hiyo unaokesha au unatutumia kwenye simu?
Ndio maana nikasema nataka nitume kwenye simu kwa sababu ipo humu.
Andika namba yangu. Andika
Twende kwa
Pia ngoja ngoja.
namba yangu.
Wewe tutumie sisi 200,000 na mjumbe ataje lake anayotaka na yeye, labda yeye mwanae ametiwa mimba huko akatoa kwake, lakini ya kwetu sisi atugee kama ilivyo kamili, alafu na mjumbe unamtumia kwake.
ya usumbufu.
Mjumbe, okay, hiyo hela mimi natuma. Lakini tukubaliane. Sitaki tena usumbufu kuhusu hivi viumbe hivi.
Hilo limeisha.
Sitaki.
Hilo yani ukisha ndio maana nikapewa ujumbe wa nyumba 10. Hilo limeisha. Naomba unitumie hela.
Kwa sababu nisije tena nikatuma pesa alafu baadaye nikaviona virasta vyao hapa wanaanza kunisumbua.
Usijali, huyu kijana vijana wadogo sana wanisumbua. Tuma hela.
Mjumbe anatamaa, mimi sijawahi kuona.
Nitakupa kesi ambayo kuhusu. Sawa?
Au kesho tuje na mjumbe wetu. Huyu wa kwao jua huyu. Sikute sio mjumbe huyu.
Simnichagua wenyewe, si ndio?
Ujumbe wenyewe sasa hivi umekuwa kupeana. Sisi tulimchagua baba yako bwana. Lakini naona kijumbe mjumbe wewe, wewe mjumbe kijumbe wewe. Mjumbe alikuwa baba yako peke yako. Mimi nilikuwa nakuchukulia mjumbe una haki zako timamu. Serikali kama ilivyokuwa inakuja na sera yao, wajumbe sasa hivi wanatakiwa ni vijana, serikalini vijana wajae kwa wingi kuliko wazee. Lakini kijana umekuwa una tamaa mbele kuliko hata kazi.
Tuma hela.
Nishikie.
Wewe unashika maneno yangu.
Ah, shoba huyu.
Dada yangu mwenyewe anampenda mtoto
Mnataka kwenda tabia za wizi tena hapo kwa mjumbe.
anampenda mwenyewe.
Sawa, andika namba.
Vijana kama nyinyi mnahitajika sana kwenye hili taifa.
Andika namba.
Vijana ambao mnakubali makosa, mnakubali hatia, mnahitajika sana. Kijana ni muelewa sana, naomba nitumie hela. Sawa sawa.
Sio tena mambo yaje tena wanakuja wananifuatafuata.
Hilo limeisha, hilo limeisha.
Mimi sitaki kuona hivi vitu vya ajabu hapa.
Hilo limeisha.
Unaona anatukana?
Tuma hela.
Unaona anatukana?
Tulia basi.
Afu usiku tutamchangia, ujue wewe hatujui vizuri huyo.
Yaani natamani kama ni mezi yani.
Tayari ujumbe huo hapo.
Bwana tulieni.
Eti hawa sijui vikatuni.
Bwana ile swala naona lishaisha. Huyu mimba atatolewa, mambo yataendelea.
Wewe hela na wewe.
Hela nayo mimi.
Ah, tunataka kujua hospitali gani katolewa.
Mjumbe
Kwa hiyo naombeni kesho mje hapa mchukue hela yenu akatoe mimba, sawa?
Tuje hapa tena. Hapa si kwa huyu.
Unasemaje?
Tena hapo tunakuja kufanya nini? Hapa tumekuja kumaliza kikao. Ele imetumwa hapa hapa. Tena kesho tuje tena hapa hapa tunagawana nini? Wewe si nyumbani kwako. Kwanza kwa nini kikao usikipeleke nyumbani kwako mpaka unakileta tena humu ndani? Kwa nini?
Kwa hiyo unaleta sheria kwa mjumbe, si ndio?
Oya, we mjumbe tuongozane kwa wakala, maana si hata tukuelewe.
Hebu mjumbe tutoke kwanza mara moja.
Twende.
Hapa kesi hii bwana, kesi imeenda kwa
Bwana,
Wewe simu
mjumbe.
Simu yangu kwanza ipo chaji.
hela tusharusha.
Hela tusharusha.
Sawa, mjumbe. Chukua tu.
Nyie nendeni, hamna shida, nyie nendeni.
Sasa wewe hapa kwao.
Sasa ndio watu kwa hapa kwetu.
200,000 tu umesahau na fukuza nyumba.
Sikilizeni, hilo swala limeisha, mnaweza mkaenda. Hiyo pesa yenu lazima nianze kujaza fomu, niandike receipt, niwape hela yenu. Kwa hiyo mnaweza mkaenda. Na katika hiyo hela serikali wanachukua 100,000, kuna makato ya serikali, TRA, bima, umo umo tunakata. Kwa hiyo naweza nikawapa hela yenu ndio mnaweza mkaondoka, sawa? Nitamtumia huko kwa simu yake, naweza mkaenda. Nipe namba yako.
Hebu sikia, wewe unataka utume shilingi ngapi kwani?
100,000.
Wewe umetumia 100,000 na hali.
Si lazima ukate bima, TRA, TCRA ukate humo.
Sasa mbona dili la kwetu unaliingilia kati mjumbe?
Wote mbona wote kwenye nini unafuata nini TCRA, TCRA, wote unafuata nini?
We, Yaani wewe unajua tumepanga nini tangu tunatoka nyumbani?
Msicheze na serikali.
Mpe namba, mpe namba. Wewe utatupa hela yetu, mpe namba.
Msicheze na serikali.
Alafu huyu tutampa kesi yake alafu.
Wewe mpe namba mjumbe. Mjumbe umekoroga, mpe namba.
Mnanishtaki mimi mjumbe?
Bwana wewe umetuma hela. Sisi hatutaki kufahamu kwamba kweli umetumwa kwa sababu miamala imeonyeshana wewe na mjumbe. Na sisi tumefika hapa tumekukutani wewe na mjumbe. Hatujui maneno gani ambayo mnazungumza. Ila cha kumalizia, hii hela kama hatutoipata, ili swala halijaisha. Hela imeingia. Ondoka baba.
Karibuni.
Mjumbe, taja namba yako.
Namba yangu?
Taja namba yako.
Wewe namba yangu unayo?
Ah.
Leta nikuandikie.
Na lako sipatikani.